Viunzi vyote sasa ambavyo vile mlikuwa mnatarajia labda vinaweza kumzuia amevimaliza.
Ni kweli Yanga inacheza, tunaona inapata ushindi kila mechi, japo hizi mechi mbili anashinda ushindi wake tunaona una utofauti kidogo. Tushazoea Yanga tushazoea anashinda goli 5-5 goli 4, lakini kuanzia mechi ya Coast na mechi hapa tunaona anatoka kwenye tundu la sindano la sare.
Utofauti ukoje?
Hata hii mechi yenyewe tunaona kuna muda hawa Azam kipindi cha pili walikuja na mfumo wa mipango miji. Tunapoongelea mifumo ya mipango miji, kocha alikuja na mfumo wa kutafuta barabara za mitaa pamoja na open space, huyu kocha wa Azam, lakini ndio hivyo plani zake zikaja zikafeli na anakuja anapoteza goli 2-1. Ukiangalia Yanga inacheza vizuri kweli, na ukiangalia Yanga sasa hivi inajitengeneza na inaonekana inacheza vizuri, japo katika michuano ya CAF au michuano ya klabu bingwa Yanga imefeli na imetoka. Ila sisi kama wana Simba tunakuja kuangalia game kwa sababu sisi Simba ni wakubwa sasa hivi Afrika. Ujue Tanzania tumepata zawadi ya kupata timu namba 4 Afrika. Sio jambo la kawaida, ni jambo la kushukuru na kushangilia. Huu ni ukombozi mliofanya nyinyi waandishi. Huu ni ukombozi walifanya wanaopenda mpira. Huu ukombozi waliofanya Simba Sports Club, ukombozi wa serikali kusababisha mpaka leo nchi yetu inaonekana. Leo Simba Sports Club imekuwa nafasi ya 4 Afrika, na kama sisi wana Simba tuna haki ya kuja kutafuta wachezaji. Sisi shida yetu tunatafuta wachezaji bora wa kuja kuwarudisha.
Wachezaji kwa maana kwenye timu gani sasa? Maanake amecheza Young Africans mtani wenu, lakini amecheza na Azam FC. Wachezaji gani kutoka katika hizi timu ambazo wewe wamekuvutia?
Sawa, timu kubwa yoyote inakuja kuangalia timu ndogo. Kuna timu ndogo pia zinakuwa na wachezaji wazuri. Kama ukiangalia Yanga kuna wachezaji wazuri wapo. Kama sisi tumekuja kuanalyze kutafuta wachezaji ambao tunahisi wanaweza kuja kutusaidia katika timu yetu.
Yanga timu ndogo?
Timu ndogo kwa Simba, huwezi kufananisha Yanga na Simba. Sisi tupo nafasi ya 4 Afrika, huwezi kutufananisha na Yanga. Isadede unaikosea heshima Simba Sports. Leo CAF imetangaza, dunia yote inajua Simba ni nafasi ya 4 Afrika. Kwa hiyo sisi tuna haki kuja kutafuta wachezaji katika hizi timu ndogo kama Azam, tumemwona kama kuna mtoto anaitwa Sila. Tukimwongelea Chama, Chama tuwezi kumrudisha kwa sababu Chama ana gundu. Baada ya kumtoa Chama kuondoka, Simba inaingia nusu finali. Ambao miaka yote Chama yupo tunashindwa, sisi tunaondoka. Angalia Chama anaenda Yanga, Yanga anashindwa kwenda hata robo. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye gundu, hawezi kukufikisha chochote.
Kwa hiyo yeye ndio
Ni kweli kweli Chama ni mchezaji mwenye gundu. Angalia alivyoondoka tu Simba imeenda nusu. Jana Simba haijafuzu.
mmefuzu.
Yanga imeenda wapi? Baada ya Chama kwenda. Chama alisema anaenda kuchukua ubingwa wa Yanga, au sio Chama? Alichukua ubingwa, alishia.
Ubingwa ina maana labda wa ligi kuu ambao mpaka sasa hivi anashika nafasi ya kwanza.
Chama alisema nimeenda Yanga kuchukua ubingwa wa Afrika, nimeenda Yanga kuchukua kondoo ya kafu. Lakini yeye Chama mwenyewe ana gundu. Chama ana gundu. Baada ya kutoka Simba, Simba inaingia nusu. Sisi miaka yote Chama yupo tunatoa na Orlando Kizembe. Tumekuja kugundua, na ndio maana mtu alituambia sisi Chama ana gundu ni Mwamposa. Hiyo ndio sina kupeni. Mchungaji Mwamposa akatupa siri sisi, kuna mchezaji ana gundu, mtoeni, mkimtoa nusu mnaingia. Na kweli Simba leo imeingia nusu. Huyo Chama mwenye gundu kwenda Yanga, Yanga imeenda wapi? Wati, nakuuliza swali, Yanga imeenda wapi katika michuano ya CAF? Yanga mbovu, Yanga mbovu. Nakuuliza swali, Yanga mbovu. Yanga kukosa goli moja kwa Mkapa kwenda robo. Nakuuliza swali rahisi tu, Yanga ni mbovu, Yanga ina uche na kila kitu. Wana mchezaji mwenye gundu. Yaani Chama ni mchezaji mwenye gundu. Kwa hiyo sisi tunakuja, sisi ni wakubwa Afrika. Sisi tuna uwezo kwenda popote kwa sababu tuna kibali. Ni namba 4 wa Afrika ndio sisi hapa. Sisi timu ndogo zote, sijui Yanga sijui nani, wanatuangalia sisi role model. Namba 4 Afrika. Hakuna timu yote kutusumbua sisi Afrika Mashariki. Nisikilize. Tunapoongelea Waarabu duniani, Waarabu ni nchi moja.
Utakutana nao kwenye dabi watakuja.
Nisikilize, W ameandika hachezi. Sio ameandika matisheti hachezi. Sio ameandika matisheti hachezi. Hajaandika matisheti wachezi. Wenyewe wanaogopa, sisi tushasema tuchezi. Sikiliza, tunapoongelea Waarabu, Waarabu dunia nzima ni Misri peke yake. Waarabu waliobaki wote ni Wapemba, sio Waarabu. Na Simba ndio peke yetu tulifanikiwa kuwatoa Waarabu. Tulishamtoa sisi Zamaleki na tumemtoa Al Masry kutoka Misri, ndio Waarabu. Yanga hajawahi kumtoa Mwarabu, Yanga kaeka anawatoa Pemba. Yanga hajawahi kumtoa Mwarabu, Yanga anawatoaga Wapemba. Na mashabiki wa Yanga wachukuliwe, waangaliwe elimu zao. Wachukuliwe waangalie elimu zao. Shabiki anatukana hajui mpira. Ukaambiwa kaisha vidudu wanabisha. Shabiki anatukana kaisha vidudu. Shabiki panyarodi. Wala huyo anaongea na mimi shabiki panyarodi. Ndio simu yangu ipo. Hajaiba simu. Mashabiki ndio wetu, ndio mashabiki wenyewe walivyo. Sasa mimi siwezi kuongea na shabiki panyarodi. Naongea na mashabiki wenye elimu wa Simba Sports Club, International Football from Central Africa and East Africa.
Unasemaje?
Kitaalamu hiyo. Hiyo kitaalamu. Umemwona kocha leo? Unajua kocha kajaje? Sikiliza. Unajua kocha kajaje kocha?
Kocha alikuja na mfumo wa mipango miji, kaza kutafuta barabara za mitaa, alafu akaja kutafuta open space on the squeeze. Hiyo kitaalamu hiyo. Umeona?
Pacome amewaka sana.
Pacome kwanza.
Hajawavutia kwenye kikosi chenu.
Nisikilize ngoja. Ngoja Sadele nikuchambulie kitu. Paka hapa mnanioji mimi. Mchezaji bora wowote sasa hivi Afrika anashiriki michuano ya kafu. Ukimwona mchezaji anacheza ligi kuu ni mchezaji takataka. Unanielewa vizuri? Kwa kipindi hiki, nisikize, kwa kipindi hiki tunachokiongea, wachezaji bora wote, nakuuliza swali, Mayele yupo wapi? Mayele yupo wapi? Anacheza nini michuano gani? Sikusema kama wachezaji wacheze ligi kuu, ila kipindi hiki tunachokiongea sasa hivi wachezaji bora wote wapo michuano ya kafu. Pacome mzee, muone kaficha, muone zile bichi, kaficha mvi. Zile bichi kaficha mvi Pacome. Mwambie atoe bleach uone. Ana mvi kichwa kizima. Mchezaji ana miaka 30. Pacome anacheza mpira, mimi nasoma nipo la 4. Sasa hivi mimi nina mjukuu na bado anacheza mpira. Pacome anacheza mpira, mimi nasoma la 3. Sasa hivi mimi nina mjukuu. Huko alipotoka huko Uarabuni huko. Mimi nipo darasa la 3. Pacome anacheza mpira. Kwa hiyo sisi ngoja. Waandishi nauliza swali. Leo kafu imetangaza Simba namba ngapi Afrika? Kafu leo imetangaza namba ngapi? Narudia tena, Simba imetangaza namba ngapi Afrika? Kwa hiyo sisi ndio tuna uhuru wa kutembea uwanja wote kuangalia timu ndogo ndogo zikicheza, tunatafuta wachezaji. Ndio sisi hapa. Alikamwe alisemaje? Pisha mbele kushakuwa kubaya. Pisha mbele, sikiliza. Alikamwe kasemaje? Anaomba, katoa masaa 24. Katoa masaa 24 tumwalike. Kumbe mjanja alitaka aje kujifunza. Yaani Alikamwe alitaka aje taifa ajifunze. Mechi tumemkabidhi sisi Mwamposa. Katika jina la Yesu shindwa pepo.
Okay, sawa, tumeongelea Faisal, tumeongelea
Nisikilize. Mechi akitia mkono Mungu utoki. Katika jina la Yesu shindwa pepo. Mechi sisi tumemwachia Allah subhanallah na tumepita. Wachai wote wamekufa. Jana wachai wote midomo wazi, wote midomo wazi. Na kuna mkuu wao simtaji jina, mkuu alinunua jezi, anavaa mke wake sasa hivi. Avae jezi Almasi. Avae jezi. Avae. Unaongelea na mabingwa, umeona sisi? Hebu soma, angalia kitu gani? Kibegi cha nini? Sikiliza. Tunalileta kombe la Afrika. Sisi hatuleti kamba. Sisi hatuleti kamba kama wao. Wao wameleta kamba, sisi tunaleta ubingwa ndoo. Isadele jiandaa kwenda kupokea ndoo. Mashabiki wa Yanga uwanja wa Mkapa waendi. Wanted. Sikiliza, sikiliza. Wewe ngoja kidogo samani. Ndugu wangu sikiliza. Mashabiki wa Yanga uwanja wa Mkapa wanted. Mashabiki wa Yanga wanted. Wachawi, muona wachawi wamekuja. Sikiliza, mashabiki wa Yanga kwa Mkapa ni wanted. Hawatakiwi kugusa kwa Mkapa. Mama mpira hujui bwana mtoka. Nafasi ya 10 ya nini? Nafasi ya 10 ya nini? Hao wanted, wanted. Hawaendi uwanja wa Mkapa. Wanted. Hawaendi.
Ngoja tulia. Tulia.
Wanted.
Nyamaza.
Wanted.
Msikilize mjukuu wako.
Sikiza mjukuu wako.
Nani?
Msikilize mjukuu wako.
Mtu wake Pacome, okay.
Mpaka muombe ndo mpate ushindi.
Ndio nini? Ndio nini? Timu yako iko wapi?
Mpaka muombe na mafuta ya mposa.
Timu yako iko wapi? Wewe hapa ambao upo wapi?
Mwambie apike fainali.
Timu yako ipo wapi? Wewe timu ipo wapi?
Unambana mtoto, mwache aongee.
Timu ipo wapi?
Unambana mtoto.
Timu ipo wapi?
Mwache aongee.
Timu ipo wapi?
Njoo.